Hii ni Mtoro TV.
Ndani ya moyo wake kumestakiri kuona mazuri, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kaida, usije tu moja kwa moja kile saa zote ukimwona mwenzako sema yule mimi sidhani kwa maana imani. Kwa nini? Ni kumuonaona kwangu mimi haeleweki, haeleweki. Elewa, almuminu mir'atul mumin. Bwana mmoja siku moja alimtaka kumkejeli shekhe mbele za watu, akamwambia shekhe, mimi kila nikikuona wewe naona we muongo, si shekhe wa kweli. Kamwambia asanta. Mimi nakwambia kweli, anaambia asanta. Kamwambia asanta kwa sababu Mtume atuambia almu'minu mir'atul mu'min. Huwezi kusimama kwenye kioo ukamwona mwingine, utajiona wewe na wewe utajiona vile wewe ulivyo. Sasa wewe ulivyoniona mimi kwamba mimi ni kioo chako, wewe waniona hivyo kwamba wewe ndivyo ulivyo, na wewe ungekuwa ni mwema ungeniona mimi ni mwema. Unajua katika fani ya kuelezana saa nyingine itakaotumia uhodari wa kueleza. Siku moja Mutanabbi, huyu ni mshairi maarufu, kuna bwana alimuona akataka kumfanyia shere dhihaka, kamwambia nilipokuona kwa mbali bwana, mimi nilifikiria mwanamke. Kwa mbali nilipokuona mimi niliona wewe nani? Akamuuliza, je sasa? Kumbe ni wewe Mutanabbi. Akamwambia, na mimi kwa mbali nilifikiria wewe mwanamume. Sasa fasiri mwenyewe. Yani wewe si haba, mbali mimi niliona mwanamke, lakini sasa alhamdulillah imekudhirikia kwa mimi ni nani. Lakini mimi tatizo mbali niliona wewe mwanamume, kumbe ukifika hapa basi tajaza wewe. Allahumma salli ala wa ala. Sasa wewe moyo wako ukijaa mazuri, ulimi saa zote utakuwa yambathiqu tayyib, yatoka maneno mazuri. Kwa sababu gani? Moyo umestakiri mazuri. Sasa mimi kutaka kujijua ni Muislamu, mwanzo niangalie mazungumzo yangu ninayozungumza, maelezo yangu ninayoyaeleza, hadithi zangu ninazozizungumzia. Napenda hadithi gani? Napenda story gani? Napenda habari gani? Kila mmoja ana story anazozipenda, kila mmoja ana hadithi anazozipenda. Je, zatabikiana na Uislamu au zapingana na Uislamu? Usingojee kupimiwa, jipime mwenyewe. Usingojee kusifiwa, jisifu mwenyewe au jitukane wewe mwenyewe. Mimi bado bwana, mimi na Uislamu, Uislamu fi wadin wa ana fi wadin. Uislamu uko kwenye nyanja nyingine, chama kingine, na mimi ni chama changu kingine. Baadaye njoo kwenye matendo sasa. Hapa matendo kivipi? Wapenda kutenda matendo gani wewe? Wewe wafurahishwa na jambo gani? Muislamu lakini hapendi kuelezewa Uislamu. Muislamu hapendi kuelezewa ubaya wa riba, hapendi kuelezewa ubaya wa rushwa, hapendi kuelezewa ubaya wa uongo, hapendi kuelezewa ubaya wa kusengenya, hapendi kuelezewa ubaya wa kufitini. Anapenda nini? Aelezewa habari za mipira, za filamu, vipindi, sijui magazeti, sijui nini tena, komedi, vichekesho. Wewe Muislamu bana, roho zimejaa mambo. Hebu punguzeni, punguzeni bwana, saa nyingine tunataka at least ingawa na we ha. Hiyo roho yako umeijaza mambo gani wewe? Jaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jaza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautolemewa wallahi. Hakuna kitu chepesi Kama kujaza mahaba ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujawahi kumsikia mtu akashtakia, jamanini, moyo wangu mzito, una mambo mengi, ni nampenda sana Mungu na Mtume. Ha? Bali anaona raha na anaona bado haujajaa, atakaofanye nini? Ajalizwe zaidi. Lakini wewe unataka kujaza dunia, lazima itakushinda, sababu haukuumbiwa kubeba dunia, wewe unataka kuubebesha. Umeweka hamu ya dunia imejaa kwenye kichwa chako, imejaa katika akili yako, imejaa katika mazungumzo yako, imejaa katika matendo yako, lazima kuchokeshe. Ndugu zangu, maswahaba rahmatullahi alaihim walifaulu kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikulli maana litiba, kwa kila maana ya kumfuata. Hakuna bwana, kipindi chetu sisi shida, tabu, haiwezekani. La, hakuna. Ni mimi na wewe twasema hivyo kipindi cha sasa shida, tabu, lakini hakuna shida, tabu, wala hakuna Uislamu ambao kwamba haukubaliani na muda. Uislamu unakubaliana na zama, unakubaliana na mazingira yatakaokuwa. Ni mimi na wewe hatukubali mazingira yangu, mimi na wewe hatuyakubali Uislamu, lakini Uislamu wakubali na mazingira. Nitajie mazingira yoyote, nitakwambia mazingira haya hayapingani na Uislamu. Wajua, kila watu, kila zama kuna ada na dasturi na mila kila wakati, na hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kupigana na mila na dasturi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kujibadilisha yeye. Unajua tatizo la Waislamu hawabadiliki ni kwamba mimi naja nataka nyinyi mubadilike, mimi mwenyewe lazima nianze mimi kubadilika. Mimi nikibadilika bila shaka na mwingine atabadilika, lakini mimi napigania mabadiliko, mimi mwenyewe sijabadilika. Leo tatizo kubwa la Waislamu ni kushindwa kuweza kuacha ada na mila na desturi. Ni nadira kumpata Muislamu sherehe zake zinatabikiana na Uislamu, harusi yake inatabikiana na Uislamu, furaha zake zinatabikiana na Uislamu, biashara zake zinatabikiana na Uislamu, mavazi yake yanatabikiana na Uislamu, miondoko yake inatabikiana na Uislamu. Leo vijana wengi huku alhamdulillah hakujambo, lakini kule kwetu vijana wengi wanaeka ndevu, lakini si kuwa ni sunna, ndio mtindo sasa. Vijana wengi wanaeka nyele wakafunga sijui nini ile, ha? Si haba, hakuna ajuae wala msijue. Nyele kule ufunga, yani wewe mtu sangine ukimwona yeye ndo akasema mbona mwanamke hakuvaa skafu, kumbe mwanamume amefunga nyele huko. Anakwambia lakini mtume si ni sunna, mtume aliweka. Sasa wewe huna sunna ya mtume ile nyele tu ya kufunga hiyo tena. Huna kablia, huna baadia, huna dhuha, huna witri. Yani mtume alikuja akahimiza watu wafunge nyele. Angalau useme alhamdulillah, siwachi witri, siwachi dhuha, siwachi kablia, siwachi baadia, sunna kula nala kwa sunna, kulala nalala kwa sunna. Nimeona mimi nimebakisha na mimi kumuigiza angalau mara moja Mtume swalla sallam alifunga nyele na mimi nifunge ili nikamilishe sunna zote. Lakini wewe ukianza ulianza kwenye nyele na huendi tena mbele, ni hapo hapo. Na sunna hiyo ni msimu tu. Yule ulomuona kwenye TV amefunga, kesho ile akikata utasema Mtume lakini hakuweka sana, aliweka mara moja tu.
Subhanallah. Imekuwa kama kiswa cha ule Juha. Safari moja aliona watu wala chakula na njaa imemshika. Juha akaenda akakaa bila salamu alaikum, bila chochote. Atoka anamshangaa, mtu gani bwana akajipitia hapa, watu wanakula, imekaa tu anamaliza kula, akamuuliza bwana, salamu alaikum. Salamu. Bwana wewe kuna yoyote unaijuana naye hapa? Akasema kusema kweli nyote siwajui, lakini huyu hapa, yani hichi chakula twajuana zamani mimi na yeye. Sasa yeye hajui suna ya Mtume ila suna ya kufanya nini? Ya kufunga nyele au ya kufuga ndevu. Na utakuta sana hata anavyozifuga kuna mwimbaji fulani au mchezaji fulani au mpiga filamu fulani, siku hizi anaweka ndevu na yeye anataka kuigiza kama yeye. Kwa hiyo hebu jiangalie wewe. Wewe watabikiana. Lau ukaambiwa bwana kuna mashini hii hapa, ukiingia hii mashini itaeleza wewe Muislamu kweli au si Muislamu kweli. Ni kweli ukiingia italia alamu au itanyamaza? Maana ikiwa ni Muislamu itanyamaza kimya, ikiwa si Muislamu itapiga. Nafikiri wengi ile mashini haitolia, itaomboleza. Unajua kuomboleza? Kuna kulia na kuomboleza. Kulia ni kule ukalia tu, kuomboleza babangu, basi zile mashini zitaomboleza. Nasallallahu salama wal afia. Sasa maswahaba walifaulu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila maana ya kumfuata. Walipokubali kuwa Waislamu hawakujali mimi nitakosa hichi, nitakosa kile, Mus'ab bin Umair, mtoto mdogo. Mus'ab bin Umair, kwa vijana niwaelezee, ni kijana ndani ya Maka ilikuwa ndiye modern. Yani kwa lugha ya sasa, si kuna watu wanajulikana hapa, hakuna nguo mpya yoyote itakao kutoka ila yatakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna saa yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna simu yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kuinunua. Yani ni mtoto modern. Wewe utakavyo kujifanya hujaweza kumfikia Mus'ab bin Umair, mtoto alozaliwa na mama ambaye kwamba alikuwa tajiri, mama anayempenda, anayempa atakacho. Mus'ab alipopambana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajua ukweli, akaamua kusilimu. Mamake aliposikia kuwa amesilimu akamwambia, nimekukata hupati kheri yangu yoyote. Akamwambia mama, nilopata ndiyo kheri yote. Mimi nimepata Uislamu, siwezi kufanya negotiate baina ya Uislamu na dunia unipayo wewe mama. Apewa na mamake, lakini yuko tayari kukosa kila kitu kwa ajili ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona matatizo anayowapata Mus'ab bin Umair Maka na upande wa mamake, ikabidi awe ndio ambasada wa kwanza wa Uislamu kutumwa Madina, ende akalingania naye. Ni mtoto mdogo bado hajaoa, barobaro. Mus'ab bin Umair afe katika vita vya Uhud. Nguo alokuwa ameivaa akifinikwa kichwa miguu wazi, akifinikwa miguu kichwa wazi, ambaye huyu ilikuwa hakuna nguo inayotoka mpya yoyote ila mwanzo ataivaa yeye. Leo hana hata nguo ya kufinikwa kuzikiwa. Lakini angalia alipata kitu gani? Alipata tozi, machozi ya Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, akaonekana, ya Rasulullah, walouawa ni wingi, wamlilia nani? Akasema namlilia Mus'ab bin Umair. Walaqad kuntu arahu shaban yatabakhtaru fi mashyihi fi Makkah, nilikimuona ni barobaro namna gani alivyokuwa akitamba ndani ya Maka. Mtume anatoa ushahidi namna gani kijana kama huyu alivyokuwa akitamba Maka kwa kumiliki kila ambao barobaro anahitaji kuwa amemiliki.
Wewe una watamba na yeboyebo, ukifika mbele ya wanawake ikilia simu sema huyu jamaa ameniachia simu bwana, inanipa mtihani na sijui hata kuitoa pin namba yake sijui, inalia korofi simu kama nini. Unaona haya mbele za wanawake kuitoa, unasingizia ati simu umepewa uishike. Mwenzako halikuwa hakuna kitu ambacho kwamba barobaro anafaa kujigamba nacho ila yeye anacho. Mpaka Mtume swalla sallam amlilie aseme leo Mus'ab yuafa na akosa nguo za kumkafini. Akawambia mfinikeni kichwa, wajalu idhkhira, jalieni kuna miti fulani muijalie muiweke katika miguu yake. Subhanallah. Je, Mus'ab amekosa nini leo? Lao tungejua hali yake leo pamoja na Mtume huko peponi, ya salam. Kwa nini wewe ughurike? Kwa nini uweze kuuza Uislamu? Wallah, kuna Waislamu waona haya mbele za watu kusema wao ni Waislamu. Kuna Waislamu waona haya, na ukimwambia wewe, nikupe mfano tu, umevaa kanzu siku hiyo miskini, uenda zako darasani tu, mtu akwambia siku hizi ndo unaswalisha. Sema alhamdulillah, Mungu anijalie. Yani kama ametukanwa. Nasikia bwana siku hizi ndo unaswalisha pale Masjid Haki. Mimi sijafika huko bwana. Mimi na ushekhe wapi na wapi bwana? Usinipeleke huko bwana, usinipigie fali mbaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Badala ya kuifakhiri, badala ya kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anifikishe. Zakaria al-Ansar, huyu jamaa walikimfanyia udashere dhihaka, mufti we, mufti we, akasema inshallah na mimi nitakuwa mufti katika siku ya siku. Anaambiwa maneno hayo, kafika miaka 50, hajafika miaka 70 ndio anaitwa Sheikhul Islam katika madhhab ya Imam Shafi'i. Si nyinyi mnaambia mimi shekhe, basi na mimi nitakuwa shekhe. Lakini leo wewe ukiulizwa, ukiambiwa tu, ukiambikuzwa tu bwana, siku hizi mashallah umekuwa kama kina Sayyidina Abubakar. Taratibu bwana, kidogo bwana, hii kanzu ya Ramadhani tu bwana, ina shekhe wapi na wapi. Hata nakumbuka kisa nikitaja sana hichi, lakini kuonesha namna gani sisi tungawa ni Waislamu lakini twaogopa kuitwa Waislamu. Siku moja kulikuwa kuna msikiti na mlango kama hivi, na kuna jirani anakaa hapo msikitini, si Muislamu, lakini si msikiti wenu, hichi kisa kimetokea kwetu hapa, hakuna hao. Sasa yule jirani si Muislamu, siku hiyo akaamua mwenyewe ataka kufanya sadaka, na sadaka yenyewe mwenyewe ataka apike wali. Kujijua yeye si Muislamu na ataka achinje apike, akaona afadhali atafute Muislamu afanye nini, amchinjie. Ikawa yule mzee kavaa kaptura pensi, alafu anakuja na panga, anasimama pale mlangoni, anaangalia ndani, kisha anaenda zake. Jamaa sasa huku wote, mzee ana nini leo yule, mbona anatutishia maisha? Mara kuna jamaa yuaja ile hata kuingia, akamshika ule mzee akaenda naye hivi, bismillah, watu kila mmoja roho mkononi. Ule mzee sijui leo ameamua nini. Basi yule jamaa akaenda naye huko, mara ule Muislamu, ule mzee akarudi mzima damu na lile panga amelishika. Akauliza, nani hapa Muislamu sana hapa? Watu wote, watu wamemaliza kuswali. Sasa watu wote wakainama kichwa namna hii. Nani Muislamu sana hapa? Jamaa akashiria kibulani, huyu imamu ndo imamu wetu. Ule imamu akasema, wala siye mimi, mimi naanza kujaribu kuswalisha. Asema mimi sina vita, mimi leo nina sadaka ya Waislamu, nilikuwa nimemchukua yule kijana kwenda kunichinjia, lakini asema hajui kuchuna, sasa natafuta Muislamu aje kunichunia. Lakini sasa hapa watu washafedheka, kila mmoja ameliona panga, kujibu tu mimi Muislamu, wanaogopa. Kumbe hata hawatafuti kuchinjwa wala kupigwa, wanatafuta wende wakajichunie nyama yao wao wenyewe. Angalia Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu Abu Dharr huyu atoka sehemu za Ghifar. Ghifar ni njia, ukitoka Maka ukiwa unataka kwenda Sham lazima upitie Ghifar, lazima. Yani Makureshi wakiwa wana safari zao za kwenda kufanya biashara lazima wapitie hapo Ghifar kwenda kwenye biashara. Huyu Abu Dharr amekuja Maka, lengo na madhumuni amesikia habari ya Muhammad ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kujua hizi habari ni vipi, anasikia watu wanazungumzia zungumzia, wacha mimi mwenyewe nikafanye nini, nikahakikisha. Abu Dharr barobaro hapo, lakini anayo habari kwamba Makureshi ukijulikana kuwa wewe wataka kuonana na nani, na Mtume, utakula kichapo, haswa kuwa wewe ni mgeni. Sasa Abu Dharr ameingia Maka. Kuingia Maka, nitamuuliza nani kuhusu Muhammad? Swala hilo nimuulizie nani kuhusu Muhammad? Kila akipiga fikra, sije kaulizia mtu, badala mimi kupambana na Muhammad nikapambana na kichapo nikafa bila kuonana na Muhammad. Akakaa kwa bakhti, Mwenyezi Mungu akikupenda, akatokea Sayyidina Ali, lakini hamjui nani. Akasema huyu ni kijana kama mimi, mimi nitamuuliza. Amekubali kunisaidia sawa, hakukubali angalau tutaweza kutiana ngumi. Sio wewe umemwona mtu kama sema, usije ukaangalia mtu ambaye kwamba mtaweza kuzipanga angalau, sio mtu mwambie bosi nitakutia ngumi akakwambia nitie na nitakupa shilingi 1000, haifiki hiyo ngumi. Tafuta, au sio Bakir? Tafuta mtu ambaye kwamba lao mkisimama wewe na yeye mtaweza kuzifanya nini? Kuzipiga. Akamsimamisha Sayyidina Ali, akamwambia as'aluka billata wal Uzza, na kuomba kwa Lata na Uzza, nataka nikuulize jambo, limekuridhia utanijibu, halikukuridhia nyamaza, usinitolee siri. Sayyidina Ali akamwambia likiniridhia nitakuelezea, lisiponiridhia nitanyamaza billahi lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Abu Dharr hapa akashtuka akasema, huyu bila shaka ni mtu wa Muhammad. Kwa nini hakusema Lata na Uzza? Amemtaja nani? Lillah. Huyu sijamsikia Mungu huyu, bila shaka huyu ndiye Mungu wa nani? Wa Muhammad. Sayyidina Ali akamwambia, lakini wewe ukionekana na mimi jamaa atajua mimi naenda kupeleka wapi? Kwa Muhammad, kwa sababu watu wananijua mimi mfuasi wa chama fulani, kwa hiyo usifuatane na mimi. Angalia wafuasi wa kweli, maana kuna wafuasi wengine ukimwambia mimi hakuna hata nijua, niko kwenye hichi chama kwa siri siri. Ndo hayo, mimi ni Muislamu lakini niko kwenye Uislamu kisiri siri. Mimi yoyote akikuona atajua kwamba naenda kupeleka kwa Muhammad. Kwa hiyo fanyeje? Mimi acha nitangulie mbele, wewe nifuate kwa mbali mbali. Akitokea mtu jifanye kama umepotolewa na kitu, ataka kukojoa, yani jishughulishe shughulishe ili watu wasielewe kuna kitu gani chaendelea. Na kweli wakafuatana mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia kwa Mtume akasilimu. Sasa amesilimu, ameona watu wote kimya kimya. Abu Dharr akatoka mpaka karibu na Al-Kaaba pale kuna sehemu inaitwa Nadi Quraish, klabu ya Makureishi. Akaenda mpaka pale akamwambia, ya maashara Quraish, mwajua mimi nimesilimu? Wewe kijana huna adabu, wanaosilimu wote wananyamaza kimya. Wewe umetoka kwa jeuri yako ukaja mpaka hapa kutuambia sisi, umejimakini kivipi? Wakampa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, kichapo cha kisawa sawa, mpaka akakosa fahamu, akabebwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopata fahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lipi lilokupelekea wewe ukaenda ukafanya mambo kama hayo? Akamwambia, Rasulullah, mimi siku zote naabudu mawe wazi wazi, leo nimempata Mungu nimwabudu kwa siri, hiyo kwangu hakuna, hiyo kwangu siku zote mimi naabudu mawe wazi wazi, kifua mbele, leo nimemjua Mungu wangu Ndo najificha hivi na muabudu kwa uoga, naona haya kujulikana mimi. Hiyo hakuna kwangu. Mimi nenda tena, usende. Kaambia mimi nende, watu wanichape. Akatoka. Karudi tena pale. Abu Jahali akamwambia hujatubu wewe. Abu Sufyan akamwambia ya Abul Hakam, wamjua huyo nani? Huyo ni mtu kutoka Ghifar, na sisi hatuna njia ya kwenda kufanya biashara ila lazima tupitie kwao, mpaka tupitie hapo. Utatafutiria balaa, na mtu wa Maka yoyote akifika pale naye atakula nini? Kichapo. Mwache huyo, hana akili. Wakaanza kumwambia hey, wewe huna akili, sabauta, una wazimu. Akamwambia niambia ni utakavyo, lakini mimi Muislamu. Angalia namna gani Waislamu waliweza kujifakhiri, kujizatiti, kujiproud kwamba wao ni Waislamu. Sayyidina Umar siku aliposilimu radhiallahu anhu arda, akamwambia ya Rasulullah, kwa nini tumwabudu Mungu kwa siri? Akamwambia bado mimi sijaamrishwa. Ya Rasulullah, lakini huu ni udhalilifu. Wao wanaabudu Mungu ambao si Mungu waziwazi, sisi Mungu wa kweli twamwabudu kwa siri. Akamwambia naam, ikifika wakati wake na sisi tutamwabudu kwa dhahiri. Leo sisi dhahir dhahir. Je, twaona kwamba sisi tuna kitu ambacho kwamba chashinda watu wowote? Ni nani ambaye kwamba aweza kumwambia mtu hili sitaki? Kwa nini? Uislamu umetukataza. Mwanamke amekunyoshea mkono, samahani dada, kwa nini? Naudhu. Kwa nini mwambie naudhu? Mwambie Uislamu hauruhusu. Aogopa. Samahani dada, hajui tunaenda msikitini kuswali dada, mkono hautaka. Sema dada, samahani, Uislamu umekataza. Usimtukane yule dada, usimtukane, lakini samahani, Uislamu umefanya nini? Umekataza. Leo mwenzako anakuonesha namna ya kula rushwa, mwambie samahani, Uislamu umetukataza. Leo mwenzako anakuonesha namna ya kula mali ya wenzako, mwambie samahani, Uislamu umefanya nini? Ji proud na Uislamu. Usiseme mimi niko sawa, wewe kama la. Wakana wenzako meza, watu wote wameleta vileo, una nini? Kusema siwezi na kunyamaza hainyamaziki. Kwani wewe ukitoka hapo umetoka peponi? Jamanini, samahani, nyie endeleeni, mkimaliza niteni, tukaeni, tufanye nini? Tuzungumze. Lakini kukaa na nyinyi kila mmoja anajipiga pombe kivyake. Umealikwa harusi, umeona munkar. Tena mimi nashangaa saa ingine mke anarudi anamwambia mumewe, ile harusi ya leo sidhani kama atatoboa. Kivipi? Mume wangu uko ndani, wanaume na wanawake vile walivyokuwa wanachanganyika. Kulikuwa na mixi sana, subhanallah. Munkar ulikuwa umwambie na wewe ukakaa, na wewe ukakaa. Kuanzia leo harusi hata kama mwe na mama tu kuhudhuria, usende, usende. Manake alipataje? Yeye anaona kuja kukuelezea tena tena, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. Mungu atoa adhabu ya Mungu iko karibu, watu mambo hayafanyayo. Bwana harusi amekuja na watu wakaveshana mapete wakabusiana na wewe uko tu hapo umepigwa msumari kuwata illa billah. Na wewe dume ukalisikiliza vizuri. Mke wangu ajua hizi harusi nyingine watu watakachague, hata hakasiriki. Hata angalia, safari moja Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili kwenda kuangamiza kijiji, kitongoji. Akamwambia kakiangamiza, akamwambia ya Rabbi, lakini kuna mja wako saa zote ukutaja wewe na tasbihi. Akamwambia anza ule mtaa wake. Kwa nini? Akamwambia lam yatama'ar wajhuhu an ma'siyati, hata siku moja hajawahi kukasirika kuona watu wananiendea kinyume, hata kusema subhanallah, leo shauri yao si wao, kila mmoja ataingia kaburini kwake. Imekuwa hivyo sasa dini. Sasa kuna waume pia hali yao namna hiyo, wake zao huwashtakia, mbie bwana mume wangu bwana, ofisi yetu ina machafu.
Na wewe mimi nakaa kando tu natizama sinema tu. Ha, usende tena, hiyo haifai. Saa ingine utakuta Muislamu kwambia, Ustadh, kule kazini kwetu tupewa kazi kadhaa. Nakumbuka mmoja siku moja aliniuliza akaniambia, Ustadh, wajua sisi tufanya kazi mahala shirika si la Kiislamu, ehe. Sasa hakuna nafasi ya kuswali kabisa, hubidi sasa mpaka magharibi tukirudi nyumbani tuswali adhuhuri na alasiri. Kamwambia nafasi ya kula iko twapewa dakika 5. Sasa we chagua, kwako muhimu swala, kwako muhimu kula. Manake hashtaki hakuna nafasi ya kula, nafasi ambayo hakuna ya nini? Ya kuswali. Mimi nikamuuliza nafasi ya kwenda chooni, iko kitakwenda kujisaidia, mpaka tuna nafasi ya kubreak saa 4 watu kunywa kahawa. Kamwambia ya break saa 4 ni sahali ndhuha hiyo, lakini adhuhuri waifanyaje? Wajua kule kwetu hakuna. Ule bosi ati umwambie mimi naenda kuswali, hataki kabisa. Kamwambia kwani wewe lazima umwambie? Ukiswali atakufukuza kazi? Naogopa. Sasa wewe waogopa kufutwa kazi, huogopi kufukuzwa peponi? Sasa chagua mawili. Watu enda kula lunch, wewe chakula chako kula swala. Ustadh, lakini nitaulizwa umetoka, mwambie natoka kuswali. Waogopa kusema wewe natoka kuswali? Wallahi kuna watu wana aibu kusema natoka msikitini au nenda msikitini. Nenda hapo tu kidogo. Wapi? Hapo tu kidogo. Wewe wajua wakati ukimwambia mtu mimi nenda msikitini maana yake ni maana gani? Wajua sisi msikiti siku zote maana msikiti tumeichukua maana finyo, msikiti tu msikiti, lakini wajua msikiti ni nyumba ya nani? Ilikuwa mtu akitoka atangaze, haya jamani, leo mmealikwa nyumba ya nani? Allah. Kiuliza hapa mabarobaro, mnao picha umepiga tu ukasema ndani ya White House ya Allah, lakini aalikwe tu ofisi ya fulani na faltani katika viongozi wakubwa, tapiga mapicha yatapostiwa kwenye mafacebook na kila mahala, na yeye na kuombe na wewe share watu waone leo uko na nani. Leo uko kwa Mungu. Leo wewe uko kwa nani? Allah. Sasa Uislamu si kusema tu, Uislamu ni kutenda. Na subhanallah, sisi kila siku tukiswali usemaje? Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Kisha tukasemaje? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi, amuisome nyinyi, lillahi la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana. Sasa kama wewe katika Uislamu lazima uangalie swala yako, inna salati wa nusuki, ibada yako yoyote, wa mahayaya, maisha yako yote unayoishi, wa mamati, kufa kwako umekupangilia kifo, lillah, kuwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe uhai wako waishi ni lillah? Vipi kuishi uhai wako lillah? Ni kwamba kila tendo unalolitenda lamridhisha Allah, kila jambo unalolifanya lamridhisha Allah. Tena si wewe tu, wewe matendo yako wewe, matendo ya mkeo, matendo ya wanao, matendo ya kila wale ambao kwamba una wilaya juu yao yamridhisha Mwenyezi Mungu. Maana mashallah kuna watu wengine wema wazuri, wao wakiingia magharibi msikitini kuswali mpaka isha, lakini nyumbani hakuna hata mmoja aloswali. Baba, utakwenda kuingia motoni. Usikinai kwa wewe waswali, utaingia motoni wa kwanza wewe. Hakikisha waandhir ashiratakal aqrabin, jamaa zako, jamaa zako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, si wewe peke yako. Masala kuchombo kimezama baharini, hapa mimi nikimuokoa mwenzangu nitakufa na yeye, masala mbali. Lakini masala ya moto ni lazima jiokoe wewe, umuokoe na mwenzako. Kwa hiyo tujipime sisi katika haya. Mimi naswali, mke wangu aswali. Mimi naswali, watoto wangu waswali. Mimi najistiri, mke wangu ajistiri. Mimi najistiri, binti yangu ajistiri. Mabinti zetu leo waenda shule kwa hali gani?
Kwa njia gani? Kwa mpangilio gani? Mimi kule kwetu nimesema jamani, tusighurike, shule iandikwe Muhammad Rasulullah High School. Kuna jina zuri zaidi ya hiyo? Au la ilaha illallah Muhammad Rasulullah High School. Lisikutoshe lile jina, angalia mfumo ulioko ndani. Waislamu tumekosa ghera, mabinti zetu wanavalishwa vibaya mashuleni, kisha ati shule ya Kiislamu. Mimi niliuliza swala, kwa nini wakiwa nje wavae buibui, wakiwa ndani wasivae buibui? Kwani wale walio ndani si waume? Kama ni skuli wanawake kwa wanawake, shauri yao. Skuli wanawake kwa wanawake, lakini skuli wasomeshao kuna na wana nani? Wanaume. Lakini wale wanafunzi watakuja na mabuibui ikiwa huvaa, lakini wakifika shule wanalazimishwa wafanye nini? Sasa hawa walioko nje hawafai kuona, nyi mlioko ndani mawili, nyi walimu, ima nyi walimu wanaume kama wao, kwamba hawa wanajiona wako na wanawake wenzao, ndio maana yake, kwa sababu haiwezekani. Wajua, ukimwona mwanamke hajistiri kwako wewe, lia wewe. Ndio yule bwana, mimi hataki niona hata hajifichi, lakini akimwona mwingine, sasa mawili, ima wewe kama yeye au wewe si mume sawa sawa. Manake mwanamke hajifichi akionekana na akiwa na mwanamke mwenzake. Mwanamke hujificha akimwona nani? Kwa nini wewe asikufiche? Sasa nyi walimu wa skuli muna lipi msifichwe hawa wanafunzi wavue mabuibui? Wajua ntusi lile kwa wale walimu, hawataki kulifahamu tu, wao sema hakuna neno. Hakuna neno vipi? Mbona akitoka nje wale wale wanafunzi atakaye kutoka mwanzo wafanya nini? Huvaa buibui. Kwa nini akiwa kwako asivai buibui? Ndiyo sharia itaka namna hiyo, ndiyo jina la Kiislamu hufanywa namna hiyo. Pili, hakikisha akitoka yuenda na nani, yuenda vipi. Unajifanya mkali, mtoto wako achukuliwa kwenye tukutuku na toto lingine la kiume, siku zote waenda pamoja. Tuwe kisha mkali we, una ghera na Uislamu. Uislamu matendo, Uislamu si maneno. Naona hapa tukomee, bila shaka tutoe nafasi kama kutakuwa na masala mawili matatu manne matano 10 20, inshallah tutajibu yale tutakao kuweza. Naam. Wewe nafikiri kuanzia mwanzo ukofikiria kuuliza. Haya, bismillah.
Hii ni Mtoro TV.